For watching Weekend Prime and welcome back. Northeastern region, long dismissed as an arid and semi-arid area, is slowly changing to a farming area. To ensure the county becomes self-sufficient in food, the county government of Wajir is expanding farming area by introducing more residents to engage in farming activities. Currently, most of the produce found in the market emanates from their own farms, as the agriculture department recruits over 1,000 farmers in the sub-counties to spearhead its agriculture program.
It is almost a common phenomenon now to find Wajir residents going to the market and finding fresh farm produce. In the last few years, there have been efforts for a paradigm shift to change the face of the county. The aim being embracing farming in order to feed the populace with food from their own farms. The county government is now investing more in agriculture by encouraging people in areas with good soils to engage in farming activities besides their usual pastoralism.
Kwa mfano, katika kila sub county tuko na wakulima zaidi ya 100 ambao wanafanya hii kilimo, na vile kila mwaka tunaendelea tunaongeza wakulima katika kila ward. So tukienda kwa kila ward, kwa mfano hii ni ward ya Barwago, tuko na wakulima zaidi ya 1,000. Kwa hivyo kila shamba moja ikijumuishwa inafaidisha watu kama 5,000 hivi kwa kusema.
Kevin Wafula Milimo, better known as Waingo, is among hundreds of Kenyans from other parts of Kenya who has settled in Wajir. He is now reaping big from farming activities in Wajir.
Hii shamba kuna viazi tamu, kuna nyasi, kuna mahindi. Upande wa sola na kisima inatusaidia sana. Kuna tangi hapo, maji ukiweka hapo, unaweka, unapea vitu maji, unapea maji kuanzia asubuhi mpaka kitu kama saa 4 hapo hivi, unaweza pumzika kiasi mpaka tena jioni, juu jua tu ni kali.
Waingo, which is his popular name, argues that farming in the north is extremely profitable compared to other parts of the country.
Aya, kuna faida kama mahindi hivi. Mahindi moja hiyo ukikata moja hivi ni 50. Alafu kama ni paipai moja ni 100. Akute kama viazi moja kilo moja ni 150. Kitu kama nyasi, hii nyasi ukishakata ukifunga pia hivyo ni hivyo. Kuna roll moja, ukifunga roll moja hivi, hiyo roll moja ni 700.
Pia tuko na paipai ambazo nimewaambia zinamea haraka hapa. Tunawafunza wakulima kupanda paipai aina mbalimbali ambazo zinaleta faida kubwa kwa shamba na pia kwa wananchi.
However, the main challenge is the constant availability of water. Despite efforts to sink boreholes, when the dry season comes, farming stops.
We probably have more watering points than health facilities because for water we had 82 water wells. You know, my county is pretty dry, no lakes, no rivers. So we mostly just either trap surface runoff into earth pans and little dams or drill boreholes.
The county government hopes to recruit more farmers in its plan to make the county self-sufficient in food.